Tatizo yeye na wale wakulima nini.
Jua kali.
Umuhogo marai mpigwa njiwa. Umuhogo jua. Huu kupiga.
Taratibu.
Ah. Mashallah. Mashallah, mashallah. Sasa chukua huu wewe waftari. Ushasikia? Chukua huu. Tuongezea na ule kule. Sitakosha kutosha huu.
Ule mimi ushanitosha.
Utakutosha ule wewe.
Mimi muhogo wangu nachukua ule wa kule umpelekee mama.
Afu mke wangu hasa una roho nzuri. Una huruma sana mame unkwe.
Sasa mume wangu nisipomwonea huruma mama mzaa chema nitamwonea nani tena mwingine?
Ah. Acha niunganishe nimpelekee mama, ajua Ramadhani sadaka ni kitu chochote. Usikia? Sadaka si lazima uwe utoe sadaka uwalishe watu wa kijiji. Uwezo ulo hata neno zuri ni sadaka. Sasa huu nimpelekea mama na vile ana ulezi utanisaidia sana.
Huu bora muongeze mama umpelekee, mimi ule wa kule unanitosha.
Na kweli maana mama ana watoto kule, lete mfukoni. Mama ana watoto nakwambia bora. Ni kweli maneno hayo. Alafu wewe hasa una imani. Na mwezi wa Ramadhani kama huo utakuwa uwe na nini? Huruma na upendo. Kangu muhogo naona mareta hawetia.
Umepata sasa.
Kwa hiyo mie uweke acha naona ni ugwarie gwarie huku, halafu nde zangu hivi hampelekee mama.
Haya, mamangu naenda kusuka.
Ah, na wewe hasa wapenda suka kuchelewa eh? Unaenda suka wapi?
Leo itabidi niende zangu kusuka zangu huku, maana yule msusi wangu wa huku hayupo.
Ah, haya nenda, ila nakwambia usichelewe.
Muda bado upo, nitawahi kupika iftari.
Ah, sasa vile vihogo wewe vipike hivyo hivyo, maana najua pesa dagaa sina. Sina mia hapa. Sina shilingi. Vijana asema sina mbwa. Ila nakwambia upendo tu. Watu ya muhogo, usijali wewe.
Una wazimu.
Nitaenda kuchemsha, nitachemsha na chai kidogo.
Aha, na chai. Sisi sukari si ngalimo.
Vipo kidogo vya vikombe viwili hatukosi mwili.
Hii ndo raha maskini kumoa maskini mwenzi. Unisikia? Haya, wewe nenda.
Haya, baadaye. Huu mfuko si ndo naenda kwa mama na muhogo huo namtilia.
Haya, wewe nenda. Ah, wewe uache hapo hapo. Mimi nikitoka hapa na upeleke.
Haya, baada.
Hapa sasa ashaondoka. Nimpeleke mtu wangu mhogo. Ya hapa sina mama mkwe, sina nani. Mama juzi nampelekea polo zima. Lali menyagi na akili yani hana malaji ya mhogo. Mama na nchume na vimboga mboga sijui tanipa kazi. Samaki tule. Samaki nakwambia kile kitoto sijui cha Tanga kile. Lakini nakuja kipata kipindi kibaya. Basi takuolewa hataki. Lakini bora. Acha.
Shoga yangu vipi? Hiyo Ramadhani umejipangaje kwanza?
Sina hata nilichokipanga mwenzangu.
Au ndo mambo meusi?
Mambo meusi hapa. Hata sielewi.
Lakini shoga yangu hizi nywele zako kama huna mume shoga. Vinywele vimekatika na ndo una mumeo. Bora yangu mie mjane.
Una wazimu.
Mwenzangu hatuna matunzo wewe. Wewe jiangalie kama zilivyo.
Sema nywele tu hayo Mpaka ni
Eh. Mpenzi wangu ananipigia shoga. Hello. Niambie mpenzi wangu. Mzima. Uko? Ah, uko hapo eh. Kwa unaniletea? Nipo, wewe njoo tu. Madogodogo sasa hivi hawapo hapa. Niko mimi tu na shoga yangu namsuka. Mwah. Nakupenda. Poa. Usichelewe basi. Aya, poa.
Pambe.
Sasa ninavyokuambia shoga yangu, huyu bwana huyu ndio toka kuongea naye kwenye simu, mtu ana mkewe, lakini hapa kwangu najua haelewi, haelewi, haelewi hata kidogo.
Mhm. Mm.
Nakwambia nimemshika nimemweka hapa, haelewi chochote. Shoga yangu mambo super vo.
Naona.
Acha yaani huyu ninavyokuambia, ninachomwambia shoga yangu hapingi, yaani hakwapi hata kidogo kidogo, haruki shoga yangu.
Mm. Haruki.
Na mtu ana mkewe, mkewe sijui atamnyima nini huko mpaka ananifuata mie.
Eh. Ni wanaume hawa
Na mie shoga yangu akija kwangu, sikwepeshi.
hawaridhiki hasa.
Hariziki, lakini mimi ndo ninaye mwenzangu mume wa mtu.
Unamsuka tu hapo.
Mwombe Mungu zidisha mapenzi shoga yangu, labda ataelewa.
wenye huku
Wanaume sasa hivi hawana hata mapenzi, utamfanyia mapenzi yote, lakini kama wanawake nje atakuwa nao tu.
Halima we.
Shoga yangu.
Oho. Jamaa chuma mboga au vipi? Baby.
Oh, umekuja eh?
Nimeletwa.
Haya, ngoja nakuja. Ngoja nikamsikilize kwanza, nahisi ndo huyo amefika. Haya, nipishe nipite hapa. Niambie mpenzi wangu.
Nashukuru mambo mazuri. Sasa najua mimi nakutazama humu nasema umo jikoni pengine au huko achuma mboga. Sasa nakuletea iftari. Najua Ramadhani huo muhogo ni mtamu kuliko asali.
Asante.
Si mamangu.
Unisikia?
Nakusikia.
Wale samaki jana wangu shambaki.
Kama kijana wameisha.
Au sijali we. Usuti. Wajua muhogo matoezi. Unisikia? Matoezi akiwa sasa samaki meshamwambia Saleha hakupitishiwa shilingi 10,000, ila Saleha uza samaki wabovu. Panchomoka hasa siku hizi kwa shilingi 15,000.
Aniletee wazima tu, maana samaki wake mara nyingi wanakuwa washaharibika, mimi sipendi.
Sasa kunambia wataka mafuta. Mafuta nishamwambia ZALEJI, kaniambia akitoka dukani jioni, maana mpaka jioni ndo atoka dukani. Atakupitishia lita 10 na lita 20. Ngoma hii ndama.
Hamna shida, mimi kwa wewe tena.
Haya, kuna jengine?
Hamna jingine.
Baby, usile muhogo mkavu, usijihini, pesa ipo. Unisikia?
Nimekusikia mpenzi wangu.
Usio na wasiwasi wowote.
Shoga yangu.
Sasa